Tumsifu Yesu Kristo. Kama familia imetumwa kwanza, wanaomba watoe shukrani za dhati sana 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 katika michango yenu yote kuanzia muda ambao tumekuwa na nyie kuanzia marehemu wetu ndugu yetu dada yetu alipofariki. Tunasema hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu awalipe sana. Lakini shukrani za pekee ziende kwa ndugu zetu mchungaji. Kama familia tunakushukuru sana. Tunakumbuka mema uliyotutendea katika kifo cha baba yetu. Leo umetutendea mema katika kifo cha dada yetu. Mungu akubariki sana. Lakini pia kwa namna nyote ya pekee naomba niwashukuru ndugu zangu wote ambao mko Katabe hapa. Hatuna cha kusema, tunawashukuru sana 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 sana. Lakini pia kuna watu ambao mmetoa vyombo vya usafiri. Tunasema Mungu awabariki sana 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 sana. Na Mungu arudishe kule tunapokwenda. Kama familia tunarudisha msiba wetu pale nyumbani tulipotoka Mbalizi. Tutakuwa pale tukiendelea na msiba wa siku ya leo. Matangazo mengine tutaenda kuyatoa pale. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Katabe pamoja na ndugu zetu kutoka Mbalizi. Kabla sijamkaribisha msemaji wa familia ili aweze kuwa na machache, lakini na mimi pia nikaona ni busara niwe na machache ya kusema. Tunasema asante sana kwa ajili ya maombi yenu. Mmetuombea safari yote, tumesafiri salama, hatujakutana na kikwazo cha aina yoyote, na si kwa sababu tuna akili sana au kwa sababu sisi ni wajanja au madereva wetu wana ujuzi sana, bali ni kwa sababu mlisimama mkasugua goti kwa ajili ya kutuombea. Tunasema asanteni sana watu wa Katabe. Lakini pia na ndugu zetu kutoka Mbalizi, sisi huku ndio nyumbani kwetu. Tunawashukuru sana kwa kuto kuchoka kuendelea kutusindikiza kila wakati. Tunawashukuru kwa sababu mliendelea kumuomba Mungu, kwa sababu hii tukio lilipokuwa likitukia, mmojawapo katika familia yetu mdogo wetu alikuwa mbali sana, alikuwa Mtwara huko mpakani na Msumbiji. Alipokuwa amenipigia simu kwamba dada amepelekwa hospitali, ninapofanya utaratibu kwamba nikimbie niende nikamuone hospitali, muda huo huo tena kawa ananipigia simu kwamba usihangaike, Bwana ameshamchukua. Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kushtua sana. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kutoka mbali, lakini tunamshukuru Mungu amemsafirisha salama, ameweza kumfikisha Mbalizi. Tumeweza kushirikiana Mbalizi kwa hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wakatabe ndaga mtu sana watu wote kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tuseme asante baba mchungaji pamoja na washirika wako. Asante watu wa Mbalizi, kwa kweli Mungu awabariki sana. Kama familia au kama marafiki, sisi wa Kalulunga hatuna la kusema juu yenu. Hatuwadai chochote, ila tunahisi sisi mnatudai pakubwa sana. Tunajua sisi ni binadamu, tuna mapungufu, lakini kama kuna jambo lolote lile ambalo tumekwenda kinyume na utaratibu likawa halijawapendeza, basi sisi mtuchukulie tu kama binadamu, kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyezaliwa na mwanamke ambaye anaweza akakusudia kutaka kumuuzi mtu. Ujuage tumelifanya kwa bahati mbaya. Asanteni sana. Naomba sana nichukue nafasi hii nimkaribishe msemaji wa familia.
Ogurairie nakabaro paso. Mwanjoku. Ogurairie kwa jeni ogurairie kwa jeni mwagie mama emi ampejire. Ampejire mpeja peje ndako. Ampejire mwambirire kuiserere no. Baho kuike pia bantu bali kondo.
Jamani, hao ndio vijana wetu wamekuja, anaweka shahada lao la maua.
Umefanya nzuri tu.
Mungu awabariki sana.
Nashindwa niongee nini mimi? Nashindwa mimi. Dada mbaya huyu. Dada mbaya huyu. Masubi mimi kwangu mbaya. Masubi huyu hafai mimi kwangu. Amogopa.
Rungwe na Wanatukuyu na Wanakimo wako pamoja na ninyi. Hakuna shida yoyote. Kama liko jambo lolote, ni mambo ya kawaida kwenye maisha yetu ya kawaida. Wazeni kwa mko nyumbani, mko salama, na sisi tumewahakikisha wale wengine wote ambao hawajafika. Lakini pia kwa niaba ya Wanarungwe niwashukuru sana watu wa Mbalizi, kwa maana wilaya ya Mbeya vijijini, kwa kazi kubwa mlioifanya tangu dada yetu amefariki. Mmekuwa nao, mmewasindikiza kwenda nyumbani kwenu. Sisi tunawashukuru sana. Hakuna jambo tunaweza kuwalipeni, lakini umoja wetu huu uendelee bila kujali chochote wakati wowote, bila kujali nani amefariki. Mkoa wetu wa Mbeya sisi ni familia moja. Tumeingiliana tofauti, mazingira tofauti tofauti. Mimi sizuri kwenda Mbarali kutafuta maisha au kwenda Chunya au popote. Lakini jambo likinikuta nitakwenda nyumbani kwetu nilikozaliwa, sio? Ndiko mazishi yetu na ikulu zetu zilipo. Mlichokifanya watu wa Mbalizi tunawashukuruni sana. Mungu awalinde, na yeye mwenyewe ndiye atakayewalipa. Sisi hatuna jambo kubwa, nimesema kwa niaba ya watu wetu tunawashukuru sana kwa mlichokifanya, lakini tunao lambilambi kidogo kwa familia ya mzee wetu, kwa maana kwa brother Kalulunga, ndugu zangu watamkabidhi, na mnaporejea nyumbani Mungu awasafirishe salama kama mlivyokuja. Asante. Tunawashukuru sana, Mungu awalinde, tuko pamoja.
Mwandalia kwamba pumzike mahali hapa baada ya shida na tabu za duniani. Mungu wetu, leo tunaagana naye tukimweka hapa ardhini, lakini tunakualika ewe Bwana Yesu, kama wewe ni kimbilio na msaada wetu, amekukimbilia ili asiaibike milele. Ninaamini utamtunza kwa rehema zako, utamfadhili, utamkumbuka hata alipolala, ili siku ya kufufuka ukamfufue akafufukie katika uzima wa milele, na jina lako likatukuzwe milele. Asante kwa ajili ya kusanyiko lote tuliopo mahali hapa. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu.
Hivi Dajani, mbona umekimbia majukumu yako? Kwani umekimbia Dajani majukumu yako dada? Kwani umekimbia majukumu yako dada?
Ndumuketa kumaso alangetilepo mputi alangetilepo kumaso. Yoba yoba yoba.
Dada mbaya wewe. Dada mbaya wewe. Dada Jeni mbaya wewe. Masubi mbaya wewe.
Twanitole na hizo mwenyewe. Asante.
Katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe. Naomba tumie fursa hii kuwapa poleni sana kwa msiba mkubwa uliowapata ndugu zetu. Lakini kama mnavyojua, familia ya kina Kalulunga hapa ndo nyumbani kwao, na sisi ni wenyeji wenu. Sasa niseme kwa niaba ya viongozi wetu wa chama na serikali kwenye wilaya hii na marafiki wa Kalulunga, tunawapa pole nyingi sana. Tunajua msiba umekuta siku nyingi zimepita, na leo mmefika kwenye eneo letu. Tunawashukuru sana kwa yote mliofanya kwenye eneo lenu mliko Mbalizi. Mungu awalinde. Mmesikia salamu za viongozi wa chama na serikali. Sisi tunawashukuru sana, lakini niwaambie kwenye wilaya hii sisi tunatambua hawa ni ndugu zetu, na ndio maana tupata taarifa ya msiba tukaona msiwe peke yenu. Sisi kama ndugu zenu, tukiachana na nafasi zetu za uongozi, tuje kushirikiana na ninyi kumsindikiza dada yetu. Lakini Godwin Kalulunga ni rafiki yetu pia, pamoja na nafasi zetu hizo tulizonazo, lakini rafiki yetu na kiongozi mwenzetu. Na hawa mnaona mbele yetu hapa ni baadhi ya marafiki zake wengi kwenye wilaya ya Rungwe ambako ndo ikulu yao, sio kwenye makaburi yao ya familia anakotoka yeye. Hawa wanatambua kama ni ndugu yao, na ndio maana tumekuja kuungana ninyi kwenye msiba huu mkubwa wa dada yetu. Familia kina Gordon Kalulunga, tunawapa pole sana. Leo hapa mngeona mwenyekiti wa CCM angekuwepo, lakini hata mkuu wa wilaya angekuwepo. Bahati mbaya mkuu wa wilaya amefiwa, yuko Tanga, na mwenyekiti wetu wa CCM na viongozi wengine wameenda kuzika huko, na sisi tumewawakilisha na viongozi ambao mnaona mbele yenu.
Tuombe. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako Baba yetu na Mungu wetu mwema.
Katika safari yangu natembea na wewe pamoja,
Pamoja
katika safari yangu natembea na wewe pamoja, na wewe pamoja na wewe
Ukiwa na Mungu, kama unahubiri maneno ya Mungu unakuwa na nguvu mara mbili. Ile hali ya kufiwa inaanza kufifia. Nifikiri mama mfiwa ujipe moyo.